Mogo wa jang'ombe usije uramba mwiko, usitukane wakunga, uzazi ungalipo. Shekhe anakwambia, shekhe wangu huyu bi marehemu ameimba akauchapa mwingi kwa kweli. Aha. Mimi nipo huku bala. Ehe, na isi zangu huku Tabata. Tabata kwa Walabata huku maeneo ya Barakuda kwa nyuma maeneo ya kitambaa cheupe. Shehe kuna lana, shehe kuna rana hizo za usiku usiku kama mchana. Allah. Ami. Alafu ami. Hivi. Kwani huyu poti ni nani? Maana mimi huku bala mtaani nikapita, nikaenda mferejini kuchukua maji, naitwa poti. Nikaenda zangu gengeni kununua tungure, nyanya chungu, naitwa askari wa Zanzibar. Haitoshi pia kuna kununua maandazi hotelini hapo nyuma. Naitwa poti pia. Kunani huko? Maana mpata tabu huku mie, naishi kwa tabu haswa. Naitika. Hasa we waitwa poti, waitwa askari wa Zanzibar. Mimi Zanzibari. Konga hatai kuitwa askari Zanzibar hiyo vipi? Naitika. Tena kwa bashasha kabisa. Labeka. Toba ya labi. He. Ni hivyo? Astaghfirullah, astaghfirullah ladhim. Lo. Ilo tukio nani kama kodi mtu? Hau ye mwenyewe. Ami. Yani ye mwenyewe kwa mkono wake na simu yake kajile kodi mwenyewe. Astaghfirullah, msiba huu katutia aibu si Wazanzibari wote tuonekana mavi. Kila ukipita sehemu watemua mate apu apu. Mio kutemua mate. Kosa la mtu mmoja tu, kisiwa kizima chaharibika. Mie huku naitikia kwa bashasha hizo salamu za askari, kumbe ndio hivyo huko Zanzibar. Amenitia aibu, sura yangu mimi aiweka wapi? Walai tena. Walai ami walai. Mimi sema hivi, kama ni mie Kwa nafasi yangu pata nafasi kuzungumza kama serikali ya Zanzibar hiyo ikimchukulia hatua mia mia haka moyo kwatu. Jambo la fedheha. Sababu haiwezekani mtu mzima wewe na akili zako uchukue nini iko kiolioli wakiita nini? Mwakiita nini hizo smartphone ujirekodi hayo mambo. Kwamba hata kama serikali ikichukua hatua kwamba iwezekane wapo wengi. Hey, basi mimi tena hapo basi nisemeje tena mimi hapa nikisema kitu haya kesho yake sipo tena, ipo sento yaweje hiyo? Ami niwie radhi mie nitakupigia shehe wangu, maana ile swala bado halijaisha. Haya ami, ingia. Wagonga weye wagonga.
Wewe Mapoti.
We nkome mie tena unkome haswa. Kumbe wewe siku zote waniita mie poti askari, nikafikiri labda jambo jema mie jasiri ati mpambanaji mzalendo, kumbe ndo masuala hayo ya ukoze nje yalotokea. Kijana mjalana weye.
Ah, we damu yangu bwana.
Tena ukome iwe mwanzo na mwisho leo, la sivyo mie na wewe urafiki basi.
Mwanangu hapa nimechoka. Yaani nimechoka, nimetoka kuokota makopo huko ndugu yangu, makopo hamna. Yaani watu maji hawanywi ndugu yangu.
Haya, una hela ama waje tu miguu yako mbele mbele?
Mimi nakufanikishia.
Weye hii yapata wiki ya pili mie. Hela yangu nayo weye. Mie sili ulojo, sili kacholi, sili ukwaju, nipo tu ndani humu.
Niamini mimi shehe wangu. Yaani hapa nipo.
Basi anipata kidogo.
Shike kitu hapa kidogo.
Wewe janja janja sana.
Hapo nipate shilingi 5,000. Unajua biashara ngumu, siku hizi watu hata maji hawanywi, makopo hamna. Hapo vipi shehe wangu?
Tatizo lenu nyewe vijana hampambani.
Unakumbuka yule mtoto ambaye nilikumema mara mwisho ninakutana naye yule?
Nani Fatima?
Ah, Fatuma wa nini? Fatuma tayari ndugu yangu huyo.
Yupi nani Lecho?
Lecho sio nimefumaniwa nawe. Achana na Lecho.
Nani huyu wamsema nani? Nani huyu? Yule binti mlembo albino.
Ah, yule albino shati ya kitu wa leo. Achana na albino bwana.
Huyo mpya.
Huyu mpya. Yaani kitu kipya, kitu kikali, yaani kitu kimenona. Sasa ndugu yangu ataka unifanikishie mavazi, si unajua eh?
Weye si mwaminifu. Kwanza kuna majambo haya mawili. Cha kwanza waniudhi sana weye. Wachukua nguo kankopa, wakaa nazo ukalipa, wakopa tena. Mimi lo swala siliwezi. Jambo la pili sasa, achana na jambo la pili bado sijamalizia. Weye mtu fulani hivi akuvumilia sana, ukachukua nguo wazitumia, wazifiligisa, zarudi na mayai tele, afua mwenyewe. Je, huo ungwana?
Ah, shehe wangu, niamini mimi. Yaani sasa hivi nafasi awamu hii mimi nakuhakikishia nitakufanikishia ndugu yangu. Nitafua vizuri sasa hivi na perfume mpya. Nimenunua mnadani jana 500 ndugu yangu. Niamini mimi, yani sasa hivi yani sifeli.
Mie roho yangu ya huruma ndo amponza mie. Chukua, wataka nguo gani?
Au ndo maneno. Sasa hapa ndugu yangu hapa nifanikishie jinzi kali, nifanikishie t-shirt, nifanikishie vesti, soksi na boxer.
Kwenye jinzi sawa, hiyo nkupa. Tisheti wapata, soksi na hiyo boxer huko utansamehe.
Ah, shehe wangu, box yangu ina viraka. Nitaonekana mimi sio mtu. Box yangu ina crazy shehe wangu.
Ntagaili.
Ah, shehe wangu basi. Yaishe.
Ntagaili mie.
Basi haina shida, ngoja nichague.
Tena uchukue kwa heshima na taadhima zote.
Ah, usiwaze shehe wangu, naona sasa hivi una mzigo mpya bwana.
Mbona wahangaika, waanua nguo au wachukua?
Ehe, hii kali ndugu yangu.
Wachagua tu mwenyewe, tamu hii.
Hapa sana t-shirt.
Ufanye na wewe upate sehemu yako ya kuishi, ununue nguo zako, waonekana huko mkaka mstaarabu, kumbe bule.
Ewa.
Hiyo we gharama hiyo. Hiyo dada yangu amenunulia kutoka Dubai hiyo.
Basi asante. Kwa hiyo yangu na box nichukue au?
Tena unasikia kwa sasa, sikia kwanza nikwambia Bright. Ukenda kisha rudi kwa mchongo, anataka kupatia mchongo wewe.
Basi ina noma poti.
Unkome, Bright mimi unkome. Hiyo poti hiyo unkome, mimi na wewe rafiki wetu utavunjika.
Amani shehe wangu.
Toa hiyo poti kwanza, toa hiyo poti.
Basi tutasomana shehe wangu.
Mimi naruka na wewe, utalala humu ndani wiki nzima.
Haina shida bwana.
Salma. Ndio nini sasa kujamba jamba asubuhi yote hii? Kwanza unajamba mwenzangu umekula nini usiku mpaka unajamba saa hizi? Ah. Tuna kwenye mood sasa hivi.
Gesi tu hilo shoga yangu. Hata unuki.
Na gesi cha. Unuki nini sasa?
Aunuki gesi hiyo. Jamani, mbona mwili unauma hivi? Au tutembelee nini jana usiku?
Hakutembelea nani umetembelewa na njaa zako? Au uzani kulala usiku kucha njaa ni mchezo?
Kwa hiyo itakuwa njaa eh?
Swala kuuliza hiyo. Natafuta mchati hapa. Akieleweka haya. Tutajua siku yetu tunaianzaje leo. Ndugu yangu, kwanza fanya hapo uinuke uende ukamwage yale maganda yako ya mayai.
Tena.
Inabidi watu wajue kama si humu ndani tunakula. Ndo kazi yako hiyo.
Sawa. Yako wapi?
Yako pale pale ulipoweka. Mimi niamke hapa nianze kuchemsha maji maana maisha humu ndani hapana.
Hello babe.
Yeah, mzima
Safi tu sijui wewe.
eh. Ndo unaamka? Kuna sehemu nataka tuonane leo. Kuna hoteli fulani kubwa sana nataka twende. Nataka tukaongee, tuka mambo fulani, si unajua?
Sawa, hakuna shida.
Kuna mchongo fulani wa hela nausikilizia hapa, alafu then nitakurudia. Sawa bebe?
Aya, poa, tuonane basi baadaye.
Ah, okay, sawa.
Bye. Basi zenyewe hizi.
Shoga yangu, hayo mayai bado tu. Hayo mayai bado jamani. Yaani ukisikia unajitekenya afu unacheka mwenyewe ndo huku. Yaani tunajidanganya wenyewe shoga yangu.
Ndugu yangu. Hebu tenyeshi mikosi. Sikia harufu ya hili jiko.
Ah, nasikia moshi si kawaida.
Moshi hata kulipuka ile.
Ah, masiara.
Tutie.
Weka.
Sogea huko sasa.
Hatari.
Nimechoka mimi aibu ndogo ndogo.
Mani.
Yeah. Kwanza vipi? Hayo maganda umeisambaza vizuri huko?
Mpaka mlangoni kwa mwenye nyumba nimemwaga. Kaoge, mimi nataka nitoke kwanza.
Zama maisha.
Naenda kujipaka, maana sio kuoga maji yenyewe haya. Ipishege. Yaani kuchocha.
Mimi sielewi mwenzangu.
Ngoja nikajipake shoga yangu, maana sio kuoga ni kujipaka. Ah, umekucha.
Unanionaje kwanza?
Ah, umependeza. Lakini ilo vua laloonyesha uko nje na hiyo makeup dada. Huo sura utachora ramani huo. Hatari. Wapi mwenzetu?
Naenda kukutana na bibi wangu.
Maana yake mimi mwenyewe napokea message, yani maex wote nakwambia, nilikuwa naomba hela, sio nafanya nini, leo wananitafuta, siku na mvua. Yaani hali ya hewa inashawishi shoga yangu, lakini najizuia. Ngoja nikinge maji kwanza huko nje maana yake. Ah, kwa hiyo bwana mpya au yule yule?
Hamna cha bwana mpya wala nini. Naenda kukutana na yule yule. Naenda hoteli ya nyota 5.
Wewe. Wewe. Yaani mimi nikisikia jina la huyo mwanaume napata vinyoleo, yani shuti nasisimuka. Hivyo umuogopi? Kwanza hizo hoteli sijui za nyota nini, ndio hoteli gani hizo?
Bwana, ni mahoteli tu makubwa yako huko mjini ndio huko nimeitwa shoga yangu. Ndio maana unapa yani naji koki koki.
Bei gani?
Mimi masuala ya bei sijui, mimi najua tu ni hoteli kubwa tu wanaenda watu wenye pesa zao. So wewe wala mimi.
Yaani wewe hujui kubajeti wewe, yaani huwezi kubageni kabisa. Yaani hoteli ushasema tu wenye pesa. Sasa ungemleta hapo Swahili guest kibao zimejaa 2000 short time. 5,000 kwa siku. Si ndio uchukue hizo hela zingine utie tuje kwenye kibubu jamani. Wewe mbona umepumbaa?
Mwenzangu, wacha nikachukue 400,000 yangu huko. Tuje tufungue biashara. Kazi ndio ilobaki, hamna jingine lilobaki huko.
Jamani, mfakilanga aliliwi nyie na msiba wake watu wakai matanga.
Baadaye bwana.
Yaani sawa, wewe nenda kafe tu, mimi nitajua kama nazika au nasafirisha. Si usikii? Jamani. Sasa hichi kibubu kitajaa vipi jamani? Maki na nyewe tu na mende uko uvunguni. Mzee mimi nachoka. Aha. Sasa nimepata wazo. Hapa ni kwa mganga tu, maanake hapa tutakuwa tumelogwa. Hapa ni mganga peke yake ndiye anaweza kutusaidia. Wanajitia kutuloga eh? Sisi wachawi zaidi.
Hey, jua nimeenjoy sana leo eh. Kumbe kuko kienyeji ndio mmevaga hivi?
Bwana.
Toto nikikuacha wewe labda waniloge.
Asante. Alafu baby.
Yes, niambie mami.
Sasa hii ndio hoteli ya nyota 5 uliosema unanileta.
Babe, sikia nikwambie. Unajua kuna rafiki yangu niliongea naye, umeona eh? Ah, nikampa hela akabook hoteli fulani nyota 5 inaitwa Hayati. Umeona? Sasa ameenda kubook lakini akazingua kumbe. Umeona eh? Akaniambia kuna hoteli fulani karibu hapa. Umeona, ndo kanileta humu. Chumba hata kieleweki, lakini usijali, ni kwa sababu ya muda tu. Next time nitajirekebisha, sawa? Hii jambo litatokea. Jamaa amenikera kweli yani. Yaani sijui kama nitaongea naye tena yani.
Hamna shida. Alafu baby,
Yes, niambie babe.
nilikuwa na shida na 400,000.
Laki?
400,000.
Ah, 400,000. Ah, 400,000. Oh, usijali. Oh, madogo sana kwangu. Si unajua mpenzi wangu. Sasa kadi yangu ipo kwenye gari, nimeacha chini hapo. Ngoja niende alafu nitakuna. Kwanza umekula?
Bado sijala.
Unajua nilikuwa nasubiri uulize kama una njaa lakini nashangaa mbona mtoto haulizi. Na basi ngoja nishuke hapo nikushie chakula kwanza. Kuku, baga, pizza, mtoto unenepe. Usiniletee mambo yako unaniletea last time yale unakula dagaa wakati nimekugezea kuku.
Hapana, siwezi.
Mtoto inabidi unone bwana. Kwanza dagaa nakufanya unakuwa mweusi. Unaona sasa hivi kidogo unanona, unakuwa mweupe mweupe kidogo. Ngoja basi nishuke nikuchukulie chakula kwanza. Ule then ngoja basi nivae alafu nikakuchukulie, sawa? Ya. Oh, mimi niamini mimi mpenzi wako bwana. Mama dogo sana kwangu. Jua sisi tushakuwa na hela bwana. Nivae mpenzi wangu. Nikuletee vitu vizuri ule unenepe. Sasa alafu babe, zile nguo ambazo umekuja nazo zile sitaki kuona ukizivaa. Kwanza ziko wapi? Kile kipochi, wigi, zile za juu, nanili, ulikuwa unaonekana kama chanki, kama kakatuni fulani. Zile nguo ziko wapi?
Ziko pale.
Ambazo umekuja nazo. Hizi nguo babe hutakiwi kuvaa bwana hizi. Unajua ile midoli ile, midoli ya minadani ile, wanavalishwaga vitu kama hivi sasa kwenye vichwa vyao. Wigi inanuka ubongo. Unavaga wapi? Angalia hiki kidude hiki. Hiki kidude unavaga wachawi bwana hiki. Hivi vitu hutakiwi kuvaa. Hizi nguo za Wakikuyu hizi bwana, hutakiwi kuvaa hivi mpenzi wangu. Mpenzi wangu inabidi uvae nguo za kutundika. Mpenzi wangu unavaa nguo unainama, unachagua mnadani. Ah, unaniangusha bwana. Sawa? Na kadude haka. Haka. Sijui umekiokota hiki. Hivi dude takiwa mtu kama wewe, mtoto mzuri anatumia vidude kama hivi. Na rafiki yangu hata Tima Uturi anauza pochi kali. Yule nilokuambia yule, nakumbuka eh?
Yule ana pochi kali sana. Nitaongea naye, ni rafiki yangu sana. Tafuta pochi funny brand. Sio unachukua hivi ndio unaviokota bwana hivi. Na hii I say baby, kwa kweli hujanifurahisha. Hii kitu hii. Hii hujanifurahisha hii. Nini hiki unavaa? Nini very cheap. Yaani this is very cheap. Unatakiwa uvae vitu expensive. Na rafiki yangu mmoja yuko Sinza anaitwa Jonijo. Huyu ana mawigi fulani makali, matamu sana. Anatafutia wigi, sio unavaa hivi, unaona kama chunky bwana, kama katuni. Sasa nisubiri hapo, naenda kwenye gari hapo na kuchukulia nguo na kuletea. Sawa babe. Sio hivi vitu natumia hivi, ndio kutupa hivi. Unajua nikuachia unaweza ukavaa wewe. Na kutupa nje hapo. Jalalani huko angalau wakote hata watoto wacheze kibabaki mama mama. Sio mtoto mzuri kama una vitu kama hivi. Ngoja basi nikuchukulie babe, sawa? Sawa. Kuna guest zao zenyewe hizi.
We?
Hey babe, nimekumbuka kitu. Simu yako ina credit? Niazime basi, nataka niongee na rafiki yangu mmoja. Mimi iPhone 14 yangu Pro Max imezima kwa sababu sija na power bank leo, alafu tunajua simu zetu hizi. Nasikia nachaji muda mrefu. Kwa hiyo nizime simu yako, nampigia rafiki yangu mmoja then ya niazime dakika moja tu. Ngoja nimpigie alafu niongee naye. Say na pattern.
Chora zaidi.
Zede? Say hizi simu zenu bwana hizi. Utumiaje simu kama hii bwana? Simu na kama pattern ya ajabu ajabu hapa. Hizi simu tumia maskini maskini, sio mtoto mzuri kama wewe. Hello, Easy. Wa Bright hapa bwana, J Brother Mastermind anaongea hapa. Ya, sasa sikia ndugu yangu. Ule mzigo ule kwamba unichukulie ule wa shemeji yako ule. Yes, kutoka Dubai. Ile 13 Pro Max ile ndio kwamba unichukulie. Unakumbuka eh? iPhone macho matatu ndugu yangu. Ehe, sasa nenda pale, nenda airport, sawa? Chukua, mkabidhi Aston Mine hapa, afu mimi nakuja kuchukua hapa. Gharama nitalipia mimi. Ah, usijali mambo madogo hayo kwangu. Ah, haina shida. Sasa fanya hivi. Lete.
iPhone? Hey, macho matatu. Kwa mimi naenda kutumia macho matatu sasa hivi. Kwanza anakuletea wigi jipya. Yale nahisi ndio yale ambayo mastaa wanavaa. Anakuletea nguo mpya na kuja navaa. Hey, Salma, Salma uko uliko leo utanikoma leo Salma. Mie huyu macho matatu. Kwanza paka ndakuletea koko. Kulikuwa sijala. Mtu unafika unaanza na shughuli kueleza mtu kula ujala. Huyu kaka huyu msu malaika gani kamleta mie? Nimeshatoboa mimi.
Ah, wa mwanangu kama kawa.
Ah, kama kawaida mwanangu.
Oa, hey, sasa sikia mwanangu.
Vipi mwanangu?
Mtoto juu shamaliza. Kama kada yangu unanielewa? Sasa sikia akitoka nini atakamilisha kila kitu, yeye ndo bosi. Simsumbue kwa sasa hivi lakini amepumzika. Sio tena watu wa mjini hao ndugu yangu.
Ah, pamoja mwanangu.
Au sio? Kwa hiyo tutaonana basi. Haina noma.
Haina ngoma.
Sasa tukaondoke, si masaa matatu yamepita. Muda mrefu sana umepita jamani. Hizo chips zinapikiwa wapi? Sikana pia hapo karibu tu, sijui kuna hoteli kubwa inauza vyakula. Hizo sijui baga, sijui vitu gani. Ndo masaa yote hayo. Jamani. Hebu acha kwanza nikaangalie mwenyewe, maana unaweza kukuta na mizigo mingi huko kaka wa watu. Anashindwa kubeba, nikamsaidie mie.